Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kimya kinazidi kutanda ndani ya ODM kuhusiana na kunyamaza kwa party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga. Ripoti ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari zinasema ya kwamba Oburu Oginga sasa hivi yuko kule ughaibuni India ambako anaendelea kupokea matibabu akiwa tu pamoja na huyu jamaa ambaye unamuona hapo kwenye screen ambaye anajulikana kama Oketch Salah. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na kimya cha party leader Mheshimiwa Oburu Oginga, yuko wapi, hali yake ya afya iko namna gani, wakati tetezi zinasema ya kwamba yuko kule nchini India, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa hivi ni zaidi ya wiki mbili tangu kuonekana kwa party leader Mheshimiwa Oburu Oginga. Kimya chake watazamaji wangu kinazidi kuleta maswali mengi miongoni mwa Wakenya, kwani party leader yuko wapi? Cha kustajabisha, kuna mkutano mkubwa ambao unafanyika kule jijini Mombasa na bado haonekani. ODM yenyewe imebaki kimya na haitaki kuelezea kuhusiana na kimya cha party leader Mheshimiwa Oburu Oginga. Lakini Waswahili wanasema, watazamaji wangu, hakuna refu lisilo na mwisho. Na sasa kuna wale wadadisi ambao wamefuata wakafuata wakafuata wakajua huyu Oburu Oginga anaendelea kupokea matibabu kule nchini India. Sio mara yake ya kwanza watazamaji wangu kupelekwa kule India. Kumbuka mwaka uliopita baada tu ya ndugu yake huyu Oburu Odinga, wakati baba Raila Amolo Odinga alipumzishwa, huyu Oburu Odinga pia na yeye alikuja akakimbizwa akapokea matibabu huko India na akaweza kurudishwa hapa nchini Kenya. Bado alikuwa tu pamoja na yule yule jamaa ambaye nimewaelezea Oketch Salah. Hatujaweza kujua yeye na uhusiano wake na hii familia ya Oginga ni gani, kwa sababu mara mingi ndio yeye tumekuwa tukimuona akiandamana pamoja na Oburu Oginga wakati anaenda kupokea matibabu kule nchi za nje, kama tu vile ambavyo ilikuwa inafanyika na former Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ningependa tu kukusomea watazamaji wangu baadhi ya jumbe ambazo zinasema ya kwamba Oketch Salah yuko kule India pamoja na Oburu Oginga, ambako Oburu Oginga inasemekana ya kwamba anaendelea kupokea matibabu. Anataka tu nikusomee hizi habari vile ambavyo zimeweza kuchapishwa na baadhi ya bloggers hapa nchini Kenya. Kuna huyu blogger ambaye anajulikana kama Daktari Owiti Owayo kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Mapema siku ya leo kuna ujumbe ambao aliuchapisha pale akisema ya kwamba Oketch Salah is currently with Oburu Oginga in Mumbai, India. The clock ticks. Ni habari ambazo wananchi wametoa maoni mbalimbali wakisema ya kwamba Mungu ampatie uponyaji wa haraka kama anaendelea kupokea matibabu. Kama ameenda kwenye ziara zake za kupumzika pia basi arudi hapa nchini Kenya ili wananchi waondoe hofu, kwa sababu mnakumbuka vizuri watazamaji wangu, kabla ya baba Raila Amolo Odinga hajaiaga dunia mwaka uliopita, ilianza tu hivi, baba akapotea wiki moja, wiki mbili baba aonekani, wiki ya tatu baba aonekani. Habari zikaanza kusema ya kwamba baba anapokea matibabu kule India, na huko huko India ndio alikaa akipokea matibabu mpaka dakika ya mwisho. Habari zikakuja kugonga vichwa vya habari zikisema ya kwamba baba hatimaye ameiaga dunia. Sasa hatutaki iende kama vile ilienda kwa upande wa baba Raila Amolo Odinga, na kwa hivyo wananchi wanazidi kumwombea Oburu Oginga ili arudi hapa nchini Kenya aendelee kuiongoza ODM, atoe mwelekeo tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Je, ni yeye tu atakuwa running mate wa William Samoei Ruto, ni Joho ama Oburu Odinga yeye atajiuzulu kama kiongozi wa ODM? Kwa sababu unaona matatizo ya kiafya yanazidi kumweka mbali na mambo ambayo yanaendelea ndani ya ODM. Panahitajika kiongozi ambaye angalau afya yake iko sawa na anaweza kujitokeza mara kwa mara kwenye mikutano za muhimu za ODM ambazo zinaendelea kufanywa hapa nchini Kenya. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na Kupotea ama kimya cha party leader Mheshimiwa Oburu Oginga mpaka sasa hivi unaona kimya kutoka kwa familia, kutoka kwa ODM wenyewe, marafiki wake wa karibu pia wao wanasema ya kwamba tu Oburu Oginga yuko sawa na atakuwa anajiunga na wao hivi karibuni, lakini hiyo haijatosha. Tunataka kusikia kutoka kwake, kama vile ambavyo tulikuwa tunasema ya kwamba tunataka kusikia kutoka kwa Baba Raila Amolo Odinga kama yuko sawa. Ndio hiki kipindi pia wananchi wanataka kujua kuhusiana na huyu party leader Mheshimiwa Oburu Oginga. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na ili swala ama hii issue ambayo inasema ya kwamba Oburu Odinga anaendelea kupokea matibabu kule nchini India. Tukiachana na hizo habari, watazamaji wangu, kuna video hapa ningependa kuwawekea kutoka kule jijini Mombasa, wakati Oburu Odinga hayuko ground, pengine kwa njia moja ama nyingine hayuko hapa nchini Kenya. Nao wale viongozi wengine ambao wanashikilia uongozi sasa hivi wakiwa ni madeputy party leaders na wale wengine wanaendelea kufanya kazi gani kule jijini Mombasa? Je, wako pamoja na mipango ya kuendelea kusupport broad based government ama wanaendelea kupeana demands ambazo wanajua kabisa itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kuweza kuzisikiza ama kuzitekeleza ndiposa wafanye coalition? Hebu sikiza ujumbe, mtazamaji wangu, lakini ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na sisi tunasema tumeanza mazungumzo, karibuni tutaanza rasmi na chama cha UDA. Tumeelewana? Mimi nawaambia tukiingia katika ile mazungumzo, tunasema hatuingii ya kwa sisi ni wachache. Idadi zenu ndio ambao kwamba zatuinua uso. Tukiingia katika mazungumzo, tunaingia katika mazungumzo as equal partners. Kwa hivyo kama mmoja anachukua juu kama rais, naibu wa rais awe mwanachama wa O. Narejelea tena, naibu wa rais awe anatoka chama cha O. Na hapa Pwani munakubali yule ambaye kwamba awe naibu wa rais ni nani? Wapi nduru ya Hassan Ali Joho? Sisi tunaingia katika mazungumzo. Tukiingia katika mazungumzo, mazungumzo yetu tunataka kusema elimu itaweza kuboreshwa vipi, afya itaweza, tumeboresha, tutaboresha vipi zaidi. Hii mambo mengine yote ambayo kwamba ile ambayo kwamba hatutoongea ni mambo ya shareholder na mambo ya ukabila. Tumeelewana mpaka hapo?
Na tunasema ile nafasi ya Deputy President of the Republic of Kenya bado tunasema Ali Hassan Joho anatosha, atoshi? Ali Hassan Joho anatosha, atoshi? Na Ali Hassan Joho hajatukana mtu, amesema yeye pia 2027 atasimamia kupigania Deputy President of the Republic of Kenya. Sisi kama chungwa lazima tufanye bargaining, na our bargaining UDA wakichukua namba 1 tunachukua namba 2, na kama namba 1 ni Daktari William Samoei Ruto, namba 2 ni Ali Hassan Joho.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, ni kweli ODM inaendelea kusema ya kwamba serikali ambayo wataitengeneza na William Samoei Ruto ama coalition ni lazima ikuwe 50-50, waende pale kama equal parties. Kama William Samoei Ruto atapata kiti cha urais, basi naye naibu wa rais atoke kwenye upande wa ODM. Vile vile kama ni mawaziri wagawane katikati, huyu akipata 10 naye huyu mwingine apate 10. Nafasi kubwa ndani ya serikali pia wanaendelea kuzing'ang'ania. Yaani watazamaji wangu, baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, sasa hiki chama cha ODM kimeanza kutumika kama chombo cha kufanya biashara ama chombo ambacho kinatumika na baadhi ya viongozi ili waweze kunufaika kutoka kwa serikali ya William Samoei. Lakini sisi tuna lipi la kusema, watazamaji wangu? Sisi tutabaki kama supporters na kura zetu tutajua mahali ambapo tutaweka 2027, kwa sababu tunaona kuna Linda Mwananchi na kuna Linda Ground. Linda Mwananchi haina hizi demand zote. Linda Mwananchi ndio inasimama na wananchi, na kitu ni kimoja tu. Issue kubwa 2027 ni kumuondoa William Samoei Ruto. Hakuna mengine, hakuna mambo ya coalition, hakuna hati sisi tukitoa William Samoei tutafanya hivi, hapana. William Samoei Ruto akiondoka, tutapanga serikali bila tamaa, bila ya kuweka hizi demands ambazo zimeanza kuwekwa na hii team ya Linda Ground. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi demands ambazo ODM inaendelea kuzifanya kabla ya kufanya coalition na William Samoei Ruto. Unaona kweli William Samoei Ruto atakubali kuachilia hiki kiti cha unaibu wa rais kutoka kule upande wa Mlima Kenya, eneo ambalo anajua kabisa liko na kura ambazo zilimsaidia kwa pakubwa kwenye ushindi wake pale mwaka wa 2022, na hicho kiti akipeana kwenye upande wa ODM? Na unaona endapo William Samoei Ruto atafanya hivyo, ni nani ambaye anaweza kuwa running mate wake pale ndani ya ODM? Je, ni Gladys Wanga, ni Ali Hassan Joho ama ni Oburu Oginga mwenyewe? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la kwa mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende bado watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.